Hujambo msikilizaji, karibu kwenye matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Phyllis Mwatee. Tulionayo asubuhi hii: Rais wa Marekani Donald Trump amemsifu mwanaharakati Charlie Kirk kama shujaa wa Marekani. Israel imesema kamwe hakutakuwa na taifa la Palestina licha ya kutambuliwa Jumapili na mataifa manne ya Magharibi. Raia nchini Guinea wamepiga kura ya maoni kuhusu katiba mpya ambayo huenda ikamruhusu kiongozi wa jeshi kugombea urais. Na kwenye gumzo tunaangazia hatua ya waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer kutangaza kutambua rasmi taifa la Palestina.
Hatua ambazo wamechukua ni halisi? Je, kwa vitendo wataacha kusapoti Israeli katika vile ambavyo vinaonekana kwa wazi, na wameamua kuitambua Palestina kwa vitendo au kwa maneno?
Lakini sasa nampisha mwenzangu Caro Robi akusomee muhtasari wa habari. Karibu Caro.
Shukran Phyllis. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwenye misa ya wafu ya mwanaharakati Charlie Kirk kuwa kuuawa kwake kinyama kunamaanisha kuwa atakumbukwa kama shahidi wa uhuru wa Marekani. Charlie Kirk ambaye alikuwa mstari wa mbele kunadi sera za mrengo wa kulia aliuawa kwa kupigwa risasi katika mkutano wa hadhara uliokuwa umeandaliwa katika chuo kikuu cha Utah. Mjane Erika Kirk amesema imani yake ya Kikristo inamaanisha atamsamehe aliyemuua mumewe. Maelfu ya watu walihudhuria ibada hiyo iliyofanyika Arizona, miongoni mwao akiwa bilionea Elon Musk. Rais Trump na Musk walisalimiana na kusambaza video zao kwenye mitandao ya kijamii. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewashutumu viongozi wa nchi za Magharibi ambao wameitambua Palestina kuwa taifa huru, na Bwana Netanyahu amesema kwa kufanya hivyo ni kutunuku ugaidi na kusisitiza Wapalestina kamwe hawatokuwa na taifa huru, na kuongeza kuwa Israel itajibu hatua za Uingereza, Canada, Australia na Ureno za kuitambua rasmi Palestina.
יש לי מסר ברור לאותם מנהיגים שמכירים במדינה פלסטינית.
Na ujumbe wazi kwa viongozi wanaotambua taifa la Palestina baada ya mauaji ya kutisha ya tarehe 7 Oktoba. Mnatunukuu ugaidi zawadi kubwa sana, na nina ujumbe mwingine kwenu. Haitatokea. Taifa la Palestina halitaundwa magharibi mwa mto Jordan. Kwa miaka mingi nimezuia kuanzishwa kwa taifa hili la kigaidi licha ya shinikizo kubwa kutoka ndani ya nchi na hata kimataifa.
יינתן לאחר שובי מארצות הברית. תמתינו.
Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi wa Palestina UNRWA amesema amefurahishwa na uamuzi wa kuitambua Palestina kuwa taifa huru. Akizungumza na BBC, Philippe Lazzarini amesema hatua hiyo haitomaanisha lolote hadi itakapoweza kuleta makubaliano ya kweli ya kusitisha mapigano. Hata hivyo, Bwana Lazzarini amesema uamuzi huo unawapa Wapalestina wa Gaza matumaini kuwa juhudi za kuvimaliza vita zitaongezwa maradufu. Rais wa Korea Kusini Lee Jae-myung ameambia BBC kuwa atakubali makubaliano na Korea Kaskazini ambapo Pyongyang itasitisha utengezaji wa silaha za kinyuklia kwa sasa badala ya kuziharibu kabisa. Kutokana na shinikizo la Marekani la kuwepo mazungumzo kati ya nchi hizo mbili, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema yuko tayari pia kufanya mazungumzo ili mradi asijikite katika sharti la nchi yake kuachana mpango wake wa kinyuklia. Na makamu wa kwanza wa rais wa Sudan Kusini Riek Machar anatarajiwa kufikishwa leo mahakamani akituhumiwa kwa mauaji, uhaini na uhalifu dhidi ya binadamu. Mashtaka yanayomkabili yanahusiana na shambulizi lililofanywa na waasi watiifu kwa kiongozi huyo ambapo wanajeshi 250 akiwemo jenerali wa jeshi waliuawa mnamo mwezi Machi. Tangu wakati huo alipokonywa majukumu yake serikalini na kuwekwa kifungo cha nyumbani. Wafuasi wake wamezitaja tuhuma dhidi yake kuwa kuandamwa kisiasa na kusema ni hatua za Rais Salva Kiir kunyamazisha upinzani wake. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari umesomwa kwako na Caro Robi. Kumbuka matangazo haya Amka na BBC unayasikiliza kupitia FM na redio wa shirika mbalimbali Afrika Mashariki. Vilevile yako kwenye tovuti ya BBC Swahili na kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili. Karibu, mimi ni Phyllis Mwatee na tunaanzia nchini Marekani ambapo maelfu ya raia wa Marekani wamekusanyika katika jimbo la Arizona kuomboleza kifo cha mwanaharakati wa siasa za mrengo wa kulia Charlie Kirk mwenye umri wa miaka 31 aliyeuawa kwa kupigwa risasi wiki iliyopita. Zaidi na Victor Kenani.
Rais wa Marekani Donald Trump aliongoza hafla ya kutoa salamu za rambirambi kwa kiongozi huyo kijana ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa kwa vijana nchini humo. Tukio hilo lilivutia kiwango kikubwa cha ulinzi na uangalizi wa vyombo vya habari, na baadhi ya vyombo vya habari vya Marekani vimekifananisha na mazishi ya kitaifa.
Trump alisubiri kwa utulivu hadi zamu yake ya kuhutubia ilipofika, baada ya kusikiliza hotuba kutoka kwa waziri wa mambo ya nje Marco Rubio, waziri wa ulinzi Pete Hegseth na viongozi wengine waandamizi wa serikali yake.
He was assassinated because he lived bravely.
Aliuawa kwa sababu aliishi kwa ujasiri na alijadili mambo kwa ustadi mkubwa. Alitenda kile kilichokuwa sahihi kwa taifa letu. Na hivyo basi, katika siku ile ya kutisha Septemba 10 mwaka 2025, mjumbe wetu mkuu wa uhuru wa Kimarekani aligeuka kuwa wa kuishi milele. Sasa hii ni shahidi wa uhuru wa Marekani.
He's a martyr now for American freedom.
Tukio hilo liliandaliwa na Turning Point USA, kikundi chenye ushawishi mkubwa miongoni mwa vijana katika siasa kilichoanzishwa na Kirk na sasa kinaongozwa na mjane wake Erika Kirk. Maelfu ya watu walipanga foleni tangu alfajiri wakitaka kuingia katika uwanja huo wenye viti 63,000 ili kumwenzi nyota huyo kijana wa chama cha Republican ambaye alikuwa mshirika wa karibu wa Trump, akihusishwa na mafanikio ya kampeni ya rais huyo miongoni mwa wapiga kura vijana mwaka uliopita. Kirk mwenye umri wa miaka 31 alipigwa risasi shingoni tarehe 10 mwezi Septemba akiwa anazungumza katika chuo kikuu cha Utah kwenye mfululizo wa mijadala ya hadhara aliyokuwa akiendesha. Mamlaka zilimkamata mtuhumiwa baada ya msako wa saa 33 na waendesha mashtaka wamesema wataomba hukumu ya kifo. Kifo hicho kimezidisha mpasuko wa kisiasa nchini Marekani ambao tayari ulikuwa umejaa mvutano na ghasia. Mamlaka zinasema mshambuliaji mwenye umri wa miaka 22 alitaja chuki aliyodai kuwa ilichochewa na Kirk ambaye alikuwa mkosoaji mkali wa watu waliobadili jinsia, Waislamu na makundi mengine. Kufuatia mauaji hayo, ikulu ya Marekani wiki iliyopita ilitangaza mpango wa kukabiliana na kile inachokiita ugaidi wa ndani kutoka mrengo wa kushoto. Mtangazaji maarufu wa kipindi cha usiku Jimmy Kimmel aliondolewa hewani siku ya Jumatano, saa chache baada ya serikali kutishia kufuta leseni za kurusha matangazo kutokana na kauli alizozitoa kuhusu mauaji ya Kirk. Hatua hizo zimezua hofu miongoni mwa wakosoaji wa Trump ambao wanaonya kwamba huenda serikali inachukua hatua za kukandamiza uhuru wa kujieleza na upinzani wakati wa kipindi chake kinachotajwa kuwa cha mgawanyiko mkubwa wa kisiasa, kukandamiza sera za haki za kijamii na kupiga marufuku wahamiaji, hatua ambazo zimeibua malalamiko ya ukiukwaji wa haki za kibinadamu.
Namna waziri mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer ametangaza kuwa Uingereza sasa inaitambua rasmi Palestina kama taifa, hatua ambayo ni mabadiliko makubwa katika sera ya serikali. Zaidi na Caro Robi.
Katika taarifa ya video iliyochapishwa kwenye mtandao wa X, Waziri Mkuu Keir Starmer alitoa tangazo hilo.
We recognize the state of Israel more than
Tulilitambua taifa la Israel zaidi ya miaka 75 iliyopita kama makazi ya watu wa Kiyahudi. Leo tunaungana na zaidi ya nchi 150 zinazolitambua pia taifa la Palestina. Ni ahadi kwa watu wa Palestina na Israel kwamba kunaweza kuwepo mustakabali bora.
a better future.
AUSTRALIA, CANADA na Ureno pia zimetangaza kuitambua rasmi Palestina kama taifa, huku Ufaransa ikitarajiwa kufuata mkondo huo. Uamuzi huo umekosolewa vikali na serikali ya Israel, familia za mateka walioko Gaza na baadhi ya wahafidhina wa Uingereza. Akijibu hapo jana Jumapili, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema taifa la Palestina halitotokea kamwe.
יש לי מסר ברור לאותם מנהיגים שמכירים במדינה פלסטינית.
Na ujumbe wazi kwa viongozi wanaotambua taifa la Palestina baada ya mauaji ya kutisha ya tarehe 7 Oktoba. Tunatunukuu ugaidi zawadi kubwa sana, na nina ujumbe mwingine kwenu. Haitatokea. Taifa la Palestina halitaundwa magharibi mwa mto Jordan. Kwa miaka mingi nimezuia kuanzishwa kwa taifa hili la kigaidi licha ya shinikizo kubwa kutoka ndani ya nchi na hata kimataifa.
יינתן לאחר שובי מארצות הברית.
Starmer alisisitiza kuwa uamuzi huu si zawadi kwa Hamas kwa sababu Hamas haitokuwa na mustakabali wowote wala nafasi katika serikali au usalama.
Hamas is a brutal terror organization.
Hamas ni shirika la kigaidi lenye ukatili mkubwa. Wito wetu wa suluhisho la kweli la mataifa mawili ni kinyume kabisa na maono yao yenye chuki. Ili iwe wazi, suluhisho hili si zawadi kwa Hamas.
Is not a reward for Hamas.
Rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina Mahmud Abbas aliukaribisha uamuzi huo ambao Starmer aliuthibitisha kupitia barua rasmi akisema utasaidia kufanikisha taifa la Palestina kuishi pamoja na taifa la Israel kwa usalama, amani na ujirani mwema. Wizara ya mambo ya nje ya Uingereza ilisema kuwa hatua hiyo inamaanisha kuwa Uingereza inatambua taifa la Palestina kwa mipaka ya muda kwa msingi wa mipaka ya mwaka 1967 pamoja na ubadilishanaji sawia wa ardhi ambayo itakamilisha kupitia mazungumzo ya baadaye. Kwa sasa takriban asilimia 75 ya nchi wanachama 193 wa Umoja wa Mataifa wanaitambua Palestina kama taifa huru, lakini taifa hilo halina mipaka, mji mkuu wala jeshi lililokubaliwa kimataifa, hivyo kuitambua kwake ni hatua ya ishara zaidi.
Majimbo ya Kordofan yamekuwa maeneo yaliyo mstari wa mbele katika vita vya wenyewe kwa wenyewe, huku yakiwa kati ya mji mkuu wa Sudan Khartoum na jimbo la Darfur upande wa magharibi, ambako mapigano yamekuwa yakiendelea kati ya jeshi la Sudan na wanamgambo wa RSF. Sasa BBC imepata nafasi nadra kuingia eneo la Kordofan Kusini. Taarifa hii ya Kalkidan Yibeltal inawasilishwa na Jamhuri mwa Vyombo.
Hii ni hospitali ya Kadugli iliyoko katika jimbo la Kordofan Kusini. Hali ya kimatibabu ni mbaya kutokana na upungufu mkubwa wa dawa na vifaa vya kimatibabu. Licha ya juhudi zinazofanyika, hamna afueni kutokana pia na milipuko ya maradhi, huku kukiwa na hali mbaya ya utapia mlo. Kwa mujibu wa chama cha madaktari nchini humo, katika kipindi cha mwezi mmoja wa kati ya Julai na Agosti, zaidi ya watu 40 walifariki kutokana na utapia mlo uliokithiri, huku wengine wakifariki kutokana na vita vinavyoendelea. Matumaini ya afueni yangali mbali, kwani idadi ya waathiriwa inazidi kuongezeka kila dakika.
Bismillahirrahmanirrahim. الاسم نفيسة إسماعيل توتو، السكن مبتجنوب،
Mama huyu Nafisa mwenye umri wa miaka 21 tu anasema kwa muda wa miezi kadhaa imekuwa vigumu kwake kupata chakula cha kutosha hata cha wanawe pekee.
وعندي أطفال، عندي 3 طفل، الواحد في البيت والاثنين التوأم قاعدين
Nina watoto watatu, mmoja yuko nyumbani na hawa pacha nilionao hapa hospitalini. Ni wagonjwa na hatuna hela ya chakula. Nilienda huko vijijini kutafuta chakula lakini sikupata. Ndiyo hivi bado wako na njaa na ni wagonjwa.
والحركة الشعبية. الأكل هسه جبته أصلا ما أكلوا ذاته.
Kordofan ni mojawapo ya maeneo yaliyoshuhudia mapigano makali sana tangu jeshi la Sudan lilipofanikiwa kurudisha chini ya udhibiti wake mji mkuu Khartoum hapo mwezi Mei. Lengo kuu ni kujaribu kupata udhibiti kamili kama mwanya wa kutumia ili kuiweza kuifikia Darfur ambayo ndiyo ngome ya mahasimu wao RSF. Usafiri ndani na nje ya eneo hilo la Kordofan Kusini ni hatari sana. Wakazi na wafanyikazi wa mashirika ya kutoa misaada wanasema wanajeshi wa RSF na wapiganaji wengine walioko huko milima ya karibu ya Nuba wameweka vizuizi kwenye njia nyingi za kutoka na kuingia Kordofan Kusini. Mahjub Siraj Ali ndiye anayesimamia sekta hiyo ya afya katika eneo hilo.
السبب الأول عندنا انقطاع كامل
Hapa hali ni ngumu sana. Tumekatiziwa mawasiliano kabisa, dawa ni haba, haswa dawa za magonjwa kama shinikizo la damu, kisukari, kifua kikuu, HIV AIDS na hata dawa za kutibu malaria pia ni ngumu kupatikana.
وأدوية الملاريا.
Mnamo mwishoni mwa mwezi wa 8 ndio shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya watoto lilifanikiwa kufikisha misaada katika jimbo hilo. Ilikuwa ni baada ya kipindi cha miezi 10, lakini shehena ilikuwa ndogo na haikuweza kukidhi mahitaji ya maelfu ya raia wanaoendelea kuathiriwa na vita.
أنا أخوكم خديجة عبد الرحيم، جاية من المشايش، نازحة من المشايش.
Khadija Abdurrahim ni mmoja wa waliotoroka makwao mashambani ambako kabla ya vita hivyo walikuwa wakijishughulisha na kilimo.
نسبة لصعوبة المشاكل جاتنا يعني زمن كده، يعني نزحنا من هناك ماشيين مشي جل تراب أطفال كبار لأنه جروا تراب بالأصوات
Tulitoroka vita pamoja na watoto wetu. Hatukuwa na usafiri wowote ila kwa miguu tu. Milipuko na milio ya silaha ilisikika huku na kule. Ilikuwa haitabiriki wapi patashambuliwa. Baadhi ya watoto walikimbilia tusikokujua.
إلا الأساكر لموا باقي الأطفال.
Umoja wa Mataifa unasema vita hivi vya Sudan ni mojawapo ya mizozo iliyosababisha janga kubwa la kibinadamu duniani katika karne hii ya 21. Cha kusikitisha ni kuwa hamna dalili zozote kuwa amani itapatikana hivi karibuni.
Namna sasa tuelekee viwanjani na Robert Kiptoo.
Mashindano ya riadha ya dunia yalikamilika jana mjini Tokyo nchini Japan, Huku Kenya ikijinyakulia medali moja zaidi ya dhahabu katika mbio za mita 800 kwa kinadada. Lilian Odira alimaliza katika nafasi ya kwanza huku bingwa mtetezi Mary Moraa akimaliza katika nafasi ya saba. Kenya ilimaliza mashindano hayo katika nafasi ya pili kwa jumla ya medali 11, 7 za dhahabu, 2 za fedha na 2 za shaba. Marekani iliibuka taifa bora zaidi na medali 16 za dhahabu, 5 za fedha na 5 za shaba. CANADA, Uholanzi na Botswana zilimaliza katika nafasi ya 3, 4 na 5 mtawalia. Tanzania ilimaliza katika nafasi ya 11 na medali moja ya dhahabu. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mashindano hayo, Ethiopia ilirudi nyumbani bila kushinda medali yoyote ya dhahabu. Na matokeo ya ligi kuu ya Premier zilizochezwa hiyo jana, juhudi za kocha wa Manchester City Pep Guardiola za kuweka ulinzi mkali katika lango lake nusura zizae matunda wakati wa mechi yao ya ugenini dhidi ya Arsenal. Lakini Gabriel Martinelli aliifungia Arsenal bao la kusawazisha kunako dakika ya 43. Manchester City ilipata bao lake la pekee kunako dakika ya 9 kipindi cha kwanza kupitia mshambulizi wake Erling Haaland. Guardiola aliamua kubadili mfumo wa mchezo wa timu yake na kuamua kuitetea na kuilinda bao hilo la pekee. Kufuatia sare hiyo, mabingwa watetezi Liverpool sasa wanashikilia uongozi wa ligi hiyo na alama 15 baada ya kushinda mechi zao zote za ufunguzi. Arsenal ni ya pili na alama 10 sawia na Tottenham na Bournemouth, lakini zinadunishwa na idadi ya magoli. Katika mechi zingine zilizochezwa hiyo jana, Sunderland ilitoka sare ya kufungana bao 1-1 na Aston Villa. Bournemouth vilevile ilitoka sare ya kutofungana bao lolote na Newcastle. Katika mechi za ligi kuu ya Uhispania, Barcelona ilijisolea alama tatu muhimu pale ilipoinyuka Getafe kwa magoli 3 bila jibu. Katika matokeo mengine, Atletico Madrid ilitoka sare ya kufungana bao 1-1 na Mallorca, huku Rayo Vallecano pia ikitoshana nguvu na Celta Vigo. Nchini Italia, Lazio walinyolewa bila maji baada ya kunyukwa bao 1-0 na Roma. Atalanta nayo ikailaza Torino kwa magoli 3 bila jibu. Inter Milan ikajizolea alama tatu muhimu pale ilipoilaza Sassuolo kwa magoli 2-1. Na hiyo ndiyo michezo kwa sasa. Jina langu Robert Kiptoo.
Ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu: Rais wa Marekani Donald Trump amemsifu mwanaharakati Charlie Kirk kama shujaa wa Marekani. Na Israel imesema kamwe hakutakuwa na taifa la Palestina licha ya kutambuliwa Jumapili na mataifa manne ya Magharibi. Hii ni BBC. Karibu tuendelee kukuambia ama kukueleza yale ambayo tumekuandalia asubuhi ya leo. Tunakuja huku Afrika ambapo raia nchini Guinea wamepiga kura ya maoni kuhusu katiba mpya ambayo huenda ikamruhusu kiongozi wa jeshi Mamadi Doumbouya kugombea urais. Jumla ya wapiga kura takriban milioni 6 wanatarajiwa kupiga kura ya ndio au hapana kuhusu rasimu mpya ya katiba, hatua ya kwanza inayoweza kuirudisha Guinea katika utawala wa kikatiba zaidi. Na Robert Kiptoo.
Shughuli ya kuhesabu kura inaendelea nchini Guinea baada ya raia wa nchi hiyo kushiriki katika kura ya maoni kuhusu rasimu mpya ya katiba. Maelfu ya raia wa nchi hiyo walijitokeza kushiriki katika zoezi hilo ambalo viongozi wa upinzani waliisusia. Kura hiyo ambayo imekuwa ikisubiriwa na raia wa nchi hiyo na jamii ya kimataifa kwa zaidi ya miaka miwili iliyopita, sasa itatoa fursa ya kufanyika kwa uchaguzi huru na wa kidemokrasia nchini humo. Ili matokeo ya kura hiyo ya maoni ikubalike na kutambulika na jamii ya kimataifa, ni lazima zaidi ya asilimia 50 ya wapiga kura wote waliojiandikisha kushiriki. Kwa mujibu wa jeshi la polisi la kitaifa nchini humo, takribani askari 45,000 na vikosi vya ulinzi na usalama walipelekwa kote nchini humo kulinda mchakato huo, wakisaidiwa na magari 1,000 ya kivita na magari mengine ya kushika doria. Ikiwa katiba hiyo itapitishwa, itafuta mkataba wa mpito uliowekwa na serikali ya kijeshi ya sasa, ambao kwa sasa inawazuia viongozi wa kijeshi na maafisa wa serikali na wakuu wa taasisi kugombea nafasi za kisiasa. Kura ya ndio kwa wingi pia itapanua muda wa muhula wa rais kutoka miaka 5 hadi miaka 7, na atakayeshinda atahudumu kwa mihula miwili pekee.
Naam, Ureno imeungana na Uingereza, Kanada na Australia kutambua rasmi taifa la Palestina. Hatua hii inakuja baada ya ongezeko la ukosoaji wao wa mashambulizi ya kijeshi ya Israel huko Gaza. Na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu naye amesema kwamba hakutakuwa na taifa la Palestina. Sasa awali nimemuuliza mchambuzi wa maswala ya diplomasia na siasa Ibrahim Rabi ikiwa hatua hii hasa kutoka kwa Uingereza ni ya kujaribu kurekebisha makosa ya kihistoria.
Unaweza ukaweka katika tafsiri zote mbili, kwa sababu Uingereza ndio anahusika na mkataba maarufu kabisa wa Balfour ambao yeye alikuwa katika eneo hilo, lakini ni miaka zaidi ya 100 iliyopita. Ila Uingereza anakuja baada ya miaka takriban 77 kuja kurekebisha kile ambacho alikianzisha. Inawezekana tunaweza tukasema kuwa Uingereza ameamua kurekebisha matatizo aliyoyasababisha yeye, kwa sababu haya yote yanatokana na kile alichokiweka msingi wake yeye, lakini pia yana maswali kadhaa kuhusu uwezekano wa kutimia na dhamira ya kweli. Bado haijaweka wazi kuwa je, ni kweli serikali ya Uingereza imeamua hili litimie au ni kwa sababu kumekuwa na presha kubwa ya wabunge, raia wa ndani wa Uingereza wakishinikiza serikali yao ichukue hatua, na hatua ambazo wamechukua ni halisi. Je, kwa vitendo wataacha kusapoti Israeli katika vile ambavyo vinaonekana kwa wazi na wameamua kuitambua Palestina kwa vitendo au kwa maneno?
Na je, kutambuliwa kwa taifa la Palestina bila suluhisho la mwisho la mipaka na usalama, unadhani kutaleta uhalisia au ni ishara tu ya kisiasa?
Kiuhalisia, ukitazama Uingereza, hata hivi karibuni vyombo vya habari vilinukuu maafisa wa Uingereza ambao walikuwa wanakanusha kuwa hata ile kinaitwa genocide ndani ya Gaza, ile mauaji ya halaiki, kuwa bado pia walikuwa wakikanusha. Sasa je, Uingereza imeamua kuitambua Palestina hivi ilivyoitambua, je, itachukua hatua kuzuia hatua za Israeli ambazo wamechukua? Kwa sababu tunaona katika utambuzi wa Uingereza, tunaona ni siku chache baada ya Netanyahu kuidhinisha mpango wa E1 ambao ukirudi nyuma kuutazama, Uingereza ilishaionya miaka ya nyuma kabisa Israeli kuwa mpango wa E1 utapelekea Uingereza kuitambua Palestina na kuchukua hatua. Lakini hata serikali ya Israeli ilipoamua kupitisha mpango wa E1 wa kutenganisha kati ya Ukingo wa Magharibi na Jerusalem, hatujaona hatua zozote za kivitendo kutoka kwa washirika wanaotangaza kuitambua hivi sasa Palestina, kwa sababu kwenye mtiririko wa Uingereza tunaye Canada, tunaye Australia, tunaye Mexico na huenda na Ureno naye akaingia kwenye hili. Kwa hiyo hatuoni hatua zao za vitendo kuzuia yale yanayofanywa na Israeli, lakini tunaona hatua zao za kisiasa zaidi ambazo zinaainisha kiulimwengu.
Na Israel imekuwa ikipinga vikali hatua kama hizi. Je, baada ya tangazo hili la Uingereza, unadhani tunaweza kutarajia msukosuko ya kidiplomasia kati ya London na Tel Aviv?
Kama msukosuko kuhusu London na Tel Aviv unaweza ukawa msukosuko mkubwa zaidi, kwa sababu Canberra pia wataingia, lakini Mexico pia wataingia, lakini na nchi zingine ambazo Ottawa na wenyewe wanaweza wakaingia, Canada, kama itakuwa ni swala hili linalohusu Palestina. Lakini yote kwa yote, hili ambalo tunaliona tayari, mawaziri wa mrengo wa kulia wa Israeli wameonya kuhusu hili, na Netanyahu kabla ya kwenda kwenye mkutano wa UN amerudia kauli yake kuwa hakutakuwepo na taifa la Palestina. Sasa ni wakati wa hizi nchi kututhibitishia kwa vitendo, kwa sababu tangazo la Uingereza la kuitambua Palestina limekuja baada ya tangazo la awali ambalo lilitoka kama tangazo na onyo kwa Israeli kuwa katika kipindi ambacho Uingereza iliipa Israeli muda mpaka kabla ya mkutano wa UN kuwa Israeli iwe imesitisha mashambulizi yake Gaza, imeruhusu uingiaji wa misaada na imetoa mpango kamili wa amani kati yao na Wapalestina na kuelezea kuhusu mpango wa two state solution, nchi mbili tofauti. Sasa ni kama vile Israeli haikutekeleza na Uingereza ikaamua kutimiza kile ambacho ilikuwa imekiamua. Maana yake ni kuwa kama Israeli ingefanya kile Uingereza ilitaka, basi maana yake Uingereza isingeenda kuitambua Palestina kwa hivi sasa. Kwa hiyo hapa ndio kwenye mashaka na maswali kuwa je, dhamira ya kweli ya Uingereza kuitambua Palestina ni halisi au ni dhamira ya kisiasa ambayo kuwa bado itaendelea na ufadhili wake? Kwa sababu katika kipindi hiki cha serikali ya Leba tumeshuhudia kuwa serikali ya Uingereza ilitangaza kuwa itakata mazungumzo ya kibiashara au usaidizi wa kibiashara na Israel, lakini baada ya lile tangazo, siku chache tu, taarifa za ndani zinaonyesha kuwa usaidizi wa kijeshi wa Uingereza bado uliendelea wa kijasusi kwa Israel. Sasa upande mmoja wanang'ata, upande mmoja wanapuliza. Kwa hiyo haifahamiki moja kwa moja kabisa kuwa dhamira ya Uingereza kwenye hili ni ipi. Ni kweli kuwa Keir Starmer amedhamiria kulitatua hili, licha ya kuwa ilikuwa ni ahadi yake kabla hajaingia kwenye hii nafasi, ilikuwa ni ahadi yake kwa ajili ya kutambua taifa la Palestina, na amefanya hivyo. Huenda akatimiza ahadi. Sasa vitendo tunataka.
Uamuzi huu vilevile sasa unaweza kuathiri vipi nafasi ya Uingereza na mshirika wake mkuu Marekani, hasa ikizingatiwa kwamba bado Marekani haijachukua hatua hiyo na rais wa Marekani Donald Trump ametoka kufanya ziara wiki iliyopita tu Uingereza?
Bado haijafahamika kama Marekani atachukua hatua gani, licha ya kuwa Marekani amekuwa akichukua hatua nyingi kwa washirika wengi ambao wameonekana kuliunga mkono hili, hata kwa washirika wake wa karibu, kwa sababu tumeona tangazo ambalo alilipeleka Brazil na hata vyombo vya habari kadhaa vya Brazil vilizungumza katika kile ambacho Trump alikipeleka kama 50% ya ushuru ilikuwa inahusika na mpango wa Brazil ambao ulikuja baadaye kutaka kuiwekea vikwazo Israel, lakini kujiunga na mahakama ya ICJ dhidi ya Israeli. Na baadaye taarifa za wiki jana pia zilionyesha kuwa Marekani ilikuwa imetoa onyo kwa viongozi wa Brazil, huenda pia na wao ingewanyima visa kama ilivyowanyima viongozi wa PLO na PA kule Palestina kuingia kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa kwa sababu tu ya uungwaji mkono wao kwa ajili ya Wapalestina. Sasa Uingereza na Marekani hawa ni ndugu wa damu unaweza kusema, na ni juzi tu ambapo mkutano wao wa Trump na Keir Starmer alijitahidi kujizuia kuzungumza maneno ya kumkera bwana Trump, licha ya kuwa wanahabari walikuwa wakimsukumia maswali mengi ambayo yalimlazimisha azungumze aliyoyazungumza, lakini wengi walihisi na kuamini kuwa alikuwa amejizuia kutangaza kuitambua Palestina mpaka Trump aondoke ili kuepa misuguano yake na Marekani. Sasa bado haijafahamika kama hasira za Marekani bado zitaelekea moja kwa moja kwa Uingereza kama vile ambavyo zimekuwa zikichukuliwa kwa nchi zingine ambazo zinachukua, na hii inaakisi historia ya hizi nchi mbili kuwa zimekuwaje katika historia, hasa swala linapokuwa la Palestina na wengine. Sasa ndio hapo itatupa picha kamili kuwa je, Uingereza anashiriki kiuhalisia au Uingereza ameamua kutangaza au kukubali kwake kuitambua Palestina kisiasa zaidi, na upande wa pili akaendelea na ufadhili wake kuhakikisha kuwa hakutokuwepo na taifa linaitwa Palestina. Sasa hatujui hili litakuja kutokea nini, lakini linaweza, ikiwa Uingereza itakuwa imedhamiria kiuhalisia kuwa inachukua hatua halisi, huenda tukaona msuguano mpya kati ya Uingereza na Marekani.
Na iwapo sivyo, kama vile ulivyosema awali, ni jambo la kusubiria na kuona. Bwana Rabi, unadhani kuna hatari gani kwamba Wapalestina wenyewe watakuwa na matarajio yasiyo na uhalisia kutokana na utambuzi huu?
Ni kweli kuwa utambuzi huu unaweza usiwe halisi na ukazidi kuleta madhara makubwa zaidi kwa Wapalestina ikiwa hawa waliotambua hawatochukua hatua stahiki, kwa sababu katika utambuzi huu, mfano utambuzi wa mwaka jana ambapo kulikuwa kuna Ireland, Spain na nchi zingine na Jamaica zilitambua, nchi kadhaa zilitambua Palestina. Hasira zilielekezwa kwa Wapalestina, na hata waziri wa fedha wa Israeli alizuia baadhi ya fedha nyingi ambazo zilikuwa zinatakiwa ziende upande wa pili wa Palestina, na ikapelekea hata uendeshaji wa serikali ya PA ukawa mgumu, kwa sababu haiwezekani tena kupokea mishahara, kulipa watumishi wa umma wanakaa muda mrefu hawajapokea fedha. Hali ya uchumi wakiwa Palestina ikawa ngumu sana, na hili tayari mawaziri wa mrengo wa kulia wameonyesha wazi kuwa hatua watazochukua watachukua dhidi ya Wapalestina. Kwa hiyo ni jukumu la hizi nchi za kimataifa ambazo kiuhalisia zinaiunga mkono Israeli kwa vitendo zenyewe kuchukua hatua dhidi ya Israeli. Wakati Israeli inawaonyesha Wapalestina wanapoteza, na Israeli inatakiwa ihisi kuwa inapoteza. Kama ikihisi na yenyewe imekosa washirika ambao ilikuwa inafaidika nao, hata yenyewe itarudi nyuma. Lakini kama washirika waliotangaza kuitambua Palestina wataichekea Israeli kuendelea na mipango yake ambayo imekuwa ikiendelea, huku wakiendelea kutoa usaidizi ule ule usiokuwa na mashaka kwa Israeli, basi tutashuhudia madhila makubwa zaidi ya Wapalestina, kwa sababu hasira ya utambuzi wa hizi nchi za magharibi zote zitaangukia kwa Wapalestina ambao kiuhalisia walipaswa walindwe, kwa sababu waliosababisha haya wanafahamika.
Naam, tukimalizia tu, unadhani hili pia huenda likaongeza mgawanyiko kati ya makundi yao ya kisiasa kama vile Fatah na Hamas? Inaweza leta mgawanyiko kati ya wao?
Sio sana kwa sasa, kwa sababu ni mara kadhaa Hamas wamenukuliwa wakisema kuwa kama kutakuwa na suluhu la kupatikana kitu kinaitwa State of Palestine, hata wao wako tayari kuachia madaraka yao.
Namna kwa majadiliano hayo na Ibrahim Rabi, ndivyo tunavyomaliza matangazo haya Amka na BBC. Lakini kumbuka hapo jioni saa 12:30 saa za Afrika Mashariki itakuwa ni matangazo ya Dira ya Dunia, hivyo tegea sikio kapate kusikiliza yale ambayo tutakuwa tumekuandalia kwa kina. Lakini kwa sasa, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Phyllis Mwatei na sote tunakutakia Jumatatu njema, na hii ni BBC.